Omba mtu si nguo, utaomba mtu mtoto si nguo, utaomba mtu mtoto si nguo, utaomba mtu baba.
Ukisikiliza kwa umakini wimbo huu, uwe mzazi au mlezi, utaguswa tu, kwa maana kiukweli kabisa huwezi kumwazima mtu mtoto kutokana na ukaribu uliopo baina yenu.
Kosa wako we utalia sana, kosa wako we utalia sana.
Wimbo huu leo uko mkoani Arusha. Hadubini habari kwa kina yaelezwa kuwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha majira ya mchana hivi ilitolewa hukumu ya kesi iliyokuwa ikimhusu baba mmoja ambaye anaelezwa kufanya kazi katika taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya kudhibiti visumbufu katika ukanda wa Tropic, huku mkewe akiwa mkunga katika hospitali ya wilaya Oltolumenti. Hukumu ambayo ilielezwa kumpa ushindi baba huyo aliyekuwa akidaiwa kumfanyia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia mtoto wake wa kike tangu alipokuwa darasa la tano. Hadubini ikasikia kelele zilizopigwa katika vyombo mbalimbali vya jijini humo na hivyo kuanza safari ya kutaka kujua machache juu ya sakata hilo. Kamera yetu inamsaka mwalimu ambaye ndiye aliyekuwa wa kwanza kugundua madai haya.
Okay, jina langu naitwa Naomi Herman. Ni mwalimu katika shule ya Lasting Blessing School. Shule yetu tulipata changamoto ya mtoto mmoja. Huyo mtoto alikuwa ana changamoto kubwa sana ambayo ilituletea muda mgumu na muda mrefu kugundua hiyo changamoto na namna gani, kwa sababu pia hiyo changamoto tulikuja kugundua kwamba inatokea kwenye familia. Kikawaida, kwa mfano mtoto yuko shuleni, tukaona ana shida, anaumwa labda kichwa au ana shida fulani, tunakuwa na kawaida ya kumuita mzazi. Lakini kwenye shida ya changamoto ya mtoto wetu, tulikuwa tunamuita mzazi wake binafsi, alikuwa anafika na bila kukosa. Tukimuuliza mbona mtoto hayuko vizuri, hayuko sawa, anatuambia kwamba hamna shida, atampeleka hospitali, kesho anakuja tena yuko kwenye ile ile hali mbaya. Baadaye kwa sababu pia tuna urafiki na watoto na tuna muda wa kuongea na kwa maadili na watoto, tulijaribu kuongea sana na mtoto, na kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana na mwanafunzi wangu, alianza kunidokeza kidogo kidogo pasipo kusema kitu gani kinamthibu, hasa kumtaja mtu anomletea hilo tatizo. Lakini baadaye akawa anaona ameshapata maumivu makali sana baada ya miaka kwenda, na kipindi hicho nakumbuka alikuwa anatakiwa afanye mtihani wa darasa la 4, ndio ikawa shida sana kwa sababu sasa analala darasani, udende unamtoka, amechoka wakati wote, hawezi tena kutembea, viungo vyake vimekuwa tofauti. Sasa ikabidi tumbane, tukamwambia kama unapenda kufanya vizuri darasani, lazima utuambie kwa sababu sisi ndio rafiki zako na shule ndio maono yako ya baadaye. Kwa hiyo lazima utusimulie kitu gani kinakusibu mtoto wetu. Sasa siku akasema kuna mtu kama baba yangu. Ilikuwa inashtua kidogo. Na kitu ambacho kiliniumiza zaidi ni kwamba kama baba ndo anamfanyia tukio kama hilo, manake alikuja akasema ni baba yangu, amesema nisiseme, nikisema ataniua. Iliniumiza sana. Na baba yake mara nyingi tukiita wazazi, yani yeye anakuja wa kwanza na anasema mtoto hana shida. Tunamwambia mtoto ana shida, anasema nimempeleka hospitali na nini, mtoto hana shida. Yani baadaye mtoto akaja kusema tu simple like this, akasema nimechoka, ni babangu ananifanya hivi na amesema nikikutana na mtu yoyote nisimwambie kitu ninachomfanyiwa na nikisema kwa mtu ataniua. Akawa ameongea, ikaniuma sana. Nikampigia babake simu na nikamuita hapo shuleni. Alipofika akasema nakuja, akafika kabisa shuleni akasema narudi kazini, kuna kitu naenda kufanya tu narudi. Baada ya kuniambia hivyo sikumuona tena. Siku ikapita, ya pili, ya tatu, nikasema hapana. Nikamuita tena. Akaja, akosi kuja. Nikamwambia mzee, kuna kitu, lakini mimi sikumwambia direct kama ni yeye mtoto amesema. Ila nilimwambia nataka tuongee na wewe ukiwepo huku ndani ofisini. Akasema usimuite kabisa, usimuite, hamna shida, mimi nakuja naenda. Yani anasemaga tu naenda ofisini narudi, anapotelea.
Sasa siku ya siku nikasema hivi, maisha kama haya na mtoto anakuja anachoka, ukimwambia tu analia, macho ni mekundu, yani ana maumivu, yani unaona kabisa ana yale maumivu na anatoka nyumbani. Nikawa namwambia okay, basi mimi nitafuatilia. Akaniambia madam, uambie polisi manake wamchukue. Yani akawa anasema sasa uhalisia kwamba kumbe polisi wana uwezo wa kusaidia.
Lakini ni yapi alikutana nayo wakati kesi hii ikiendelea?
Na afande moja anaitwa Afande Jeni, wakati tunamfuatilia mtoto na wakati anapimwa na kukutwa na magonjwa mabaya, siku ya kwenda kutoa ushahidi, yani alinishangaza manake alikana kila kitu. Alikana na akasema kwamba yeye hajui. Akiulizwa hichi anasema hajui. Na wakati mtoto alikuwa anamwambia from begin, na hapo hapo wakati anampeleleza mtoto alimwambia vitu vingi. Hapo hapo bado tulivyoenda hospitalini wakati anakaguliwa na yeye yuko pale, lakini huwezi amini hakusema chochote na alisema yeye hajui. Ikafika upande wa mama, mama kwa kweli alieleza kwa pale mahakamani, akasema manake ndo alikuwa shahidi wa baba. Aliletwa kama shahidi wa baba, mimi sikukosa mahakamani, na alisema kabisa kwamba mtoto yuko kwenye kituo kwa sababu babake anamfanyia tabia mbaya. Na akaambiwa tabia ipi? Akasema anamfanya. Akaambiwa unampenda mume wako? Akasema kawaida tu. Hukumu ikashangaza kwa sababu hakimu aliongea, hakimu MWANKUGA akasema kwamba mahakama imemkuta mtu huyu ana kosa la jinai kumwingilia mtoto wake kinyume na maumbile, na akasema kwamba mtoto amesema kwamba babake alikuwa anamfanya kitandani mara mbili, asubuhi na jioni. Na hapo hapo akaongea akasema mashahidi wote wamesema ukweli kabisa na hili jambo limefanyika kweli, lakini akamwambia mtuhumiwa simama juu. Sasa sisi tukasema asante Mungu kwa sababu amesimamishwa juu. Akamwambia kutokana na kifungu sijui ni namba ngapi, mtuhumiwa uko huru.
Mwalimu Naomi akatoa ombi kwa serikali juu ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia.
Ninachoomba, kama ni rais unaniangalia, we ni rais mtukufu, Mungu amekuweka kwa sababu tu ya watu ambao hawana pa kukimbilia. Huyu mtoto anatakiwa asaidiwe na wazazi, lakini wazazi wamekuwa kinyume naye. Wazazi wamekuwa wasaliti wakubwa wa ajabu na wanashangaza hata dunia. Hili ni jambo la jinai, ni jambo baya kwenye taifa letu, ni jambo baya kwa kila mtu, hata wachungaji, makanisa, maaskofu. Jamani, yani pambaneni, mashehe, kila mahali, kemeeni dhambi mbaya ya kumnyima mtoto uhuru wake na kumuondolea future yake kwenye maisha yake.
Picha hii ni ya mtoto Majuto, na hili si jina lake halisi, tunampachika ili kumsitiri. Sina hakika na suala Hadubini lililoelezwa kuwa aliwahi kupata ujauzito na katika hali isiyokuwa ya kueleweka hafla alirudi katika hali yake ya kawaida. Hadubini sasa ni katika kituo cha kulelea watoto ambako Majuto alifikishwa hapa baada ya sintofahamu hiyo. Kamera yetu inamulika mkuu wa wilaya ya Arumeru akiwa hapa. Baadaye naelezwa huwa anamtembelea mtoto Majuto kituoni hapo. Mwalimu mkuu wa kituo hiki anaelezeaje hali ya mtoto Majuto kimasomo?
Lakini maendeleo yake darasani kwa kweli sio mazuri. Inaonekana kwamba hata kile kitendo ambacho kweli anafanyiwa, alikuwa anafanyiwa na mzazi kimemwathiri kuanzia saikolojia na hata kwa maumbile tu ukimwangalia. Maana hata sasa hivi anavyotembea, tembea yake ni kama anatembea kwa shida. Kwa hiyo tumempokea, tuko naye hapa shuleni. Mwaka huu alipaswa kuingia darasa la 7, lakini kutokana na uwezo wake uko chini sana, na mwaka jana wote ni kama hajasoma hapa, maana alikuwa anakimbia kimbia, alikuwa hajaseto kabisa. Kwa hiyo tulikwenda kwa afisa elimu kwenda kumwombea kwamba arudie. Kwa hiyo utaona kwamba huyo mtoto kwa mwaka huu tumemrudisha yuko darasa la 6.
Binti Majuto katika mahojiano na Hadubini habari kwa kina.
Yaani alianza ukiwa na umri gani na alikuwa
Ukiwa darasa la ngapi?
Nilikuwa la 5.
Mpaka ulipokuja kugundulika ulikuwa darasa la ngapi?
Nilikuwa hilo hilo.
La 5 hiyo hiyo?
Ndio.
Na muda alikuwa anakufanyia mama alikuwa yuko wapi au alikuwa anakupeleka wapi akakufanyia hivi vitendo?
Chumbani.
Hapo hapo nyumbani.
Mama alikuwa wapi?
Kazini.
Kwa nini hutaki?
Sitaki.
Kwani mama kakukosea nini?
Sasa mtetea baba.
Anamtetea baba? Hebu niambie baba anakufanya nini?
Sasa tabia mbaya au?
Anakufanyia tabia mbaya? Kwa nini kumwambia mama?
Mama? Mama alikuwa anamtetea.
Ni mama yako mzazi?
Eh, alonizaa. Eh.
Babako ni mkali sana?
Ni mkali ndio.
Anapiga?
Anachapa, sio anapiga, anachapa.
Alikuwa anakufanyia kila siku au ni mara moja kwa siku au anakufanyia kila baada ya muda gani?
Kila siku.
Kila ukitoka shule.
Ndio.
Na wakati anafanya wadogo zako walikuwa wapo?
Alikuwa bado hajatoka shule.
Kutokana na maelezo ya mtoto Majuto, nabaki na swali hapa. Majuto hawapendi wazazi wake. Mama anasema anamsingizia baba, lakini mama pia ni mkunga. Inawezekana kweli? Baba naye anakana. Hadubini yabaki njia panda. Kama baba sio muhusika, mbona hamtafuti muhusika? Kuna baadhi ya watu hawakutaka kuonekana sura zao na kuletea sauti zao tu ili usikie nini wanasema. Naanza na jirani wa kwanza.
Walimu ilibidi waende wakaripoti kituo cha polisi kufuatana na hicho kitendo. Baba aliitwa, mama aliitwa. Na baada ya mama kuitwa, mama naye ni nesi pia, alithibitisha kweli mtoto wake anabakwa. Sasa kitu ambacho kilitushangaza wazazi ni kwamba kama si mzazi wa ambaye ndo alikana kwamba yeye hambaki mtoto wake. Lakini tulishangaa ya kwamba kwa nini kama alikuwa anajua kwamba mtoto wake yeye hamtumii kwa kumwingilia kimwili, hakuchukua sheria pia ya kuweza kufuatilia mtoto wake anabakwa na nani.
Huyu naye ni jirani wa pili.
Baada ya kugundulika kwamba baba yake anamfanyia hivyo vitendo, ikajulikana kwamba baba yake ni tayari kwamba anataka kumwangamiza huyu mtoto, kwa sababu amesema huyu baba amesema huyu mtoto ameniaibisha, kwa sababu kwenye jamii yetu haijawahi kutokea kitu kama hiki. Na mbele ya mkurugenzi alinyanyua mikono juu akasema, laiti ningejua huyu mtoto asingekuwepo. Kwa hiyo ilidhihirika kwamba huyu baba alikuwa anataka kumuua yule mtoto ili ushahidi upotee.
Sauti hii ni mwalimu wake wa darasa.
Baada ya kwenda Central hapo tulimkuta mume wake, tulimkuta mama na huyo mtoto. Wakasema kwamba mnamjua mtuhumiwa ni nani? Tukasema sisi hatumjui. Basi mafande wakatuambia mtuhumiwa ni huyu hapa, baba yake ndio aliyokuwa anamfanyia mtoto hivyo. Na mama aliitwa. Alivyoambiwa huyo mama kwamba huyu mtoto unakaa naye, akasema ndio mimi nakaa naye. Akaambia unajua tatizo la mtoto? Akasema sijui. Akaambia mtoto anabakwaga na baba yake. Mama ikabidi afanyaje? Ashtuke. Basi mtoto alipimwa akakutwa hana ubikira.
Na sasa namalizia na paroko.
Nililia machozi kwa sababu kwa kweli sio kitendo cha kawaida nilio. Kwa kweli zinapaswa tuzikomeshe, tuzipige vita hasa, kwa sababu matendo kama kwanza kabisa ni kumuua huyu mtoto, na pia hata maendeleo yake yatashuka tu, kwa sababu tendo watu wa namna hiyo wanapaswa wapewe adhabu inayostahili kwa ujumla. Ni mbaya mno.
Kamera ya kipindi hiki haikusita kumsaka mkuu wa wilaya ya Arumeru, Jerry Muro. Lipi analo juu ya hali inayodaiwa kumkabili binti Majuto?
Swala hili nililipata, na nilipolipata niliamua kulifanyia kazi kikamilifu. Nilichofanya nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, nilimtafuta mtoto, nikamtafuta mzazi, wazazi wote wawili, mtoto, mama na baba, nikamtafuta padri ambaye alikuwa akimfanyia ushauri huyu mtoto, nikawapata walimu, nikawapata majirani na nikawapata watu wote waliokuwa wanahusika kwenye hili sakata, na nilikaa nao ofisini na tulimhoji mtoto. Alizungumza mbele ya baba, mbele ya mama, na nilimhoji baba na nilimhoji mama. Na sisi kama serikali tulichofanya sasa ni kukabidhi swala zima kwenye vyombo vya kisheria likiwemo jeshi la polisi. Na jeshi la polisi lilifanya kazi yake, na mpaka ripoti ya daktari ilikuwepo na ilithibitisha na kuonyesha Kwamba mtoto huyu ameingiliwa na sio mara moja na sio mwezi mmoja na sio miezi miwili mitatu, ni kipindi kirefu. Jeshi la polisi lilipeleka shauri hili mahakamani na yaliyotokea mahakamani kwa kweli yalitusikitisha. Yalitusikitisha na tuliumia, tulihuzunika. Hakimu aidha kwa kuhongwa, kama sio kuhongwa, kwa nguvu za kishirikina ambazo siamini, lakini ukisoma mwenendo wa kesi, hakimu anakiri mtoto aliingiliwa. Hakimu anakiri, anakwenda mbali zaidi kwa kuonyesha kwamba mtoto kweli aliingiliwa na kwa umri ule mtoto alipata matatizo makubwa ya kisaikolojia. Hatujui kwa nini alimwachia mtuhumiwa.
Mtazamaji wa kipindi hiki nalazimika kuzungumza na baba yake kwa njia ya simu ili kujua ukweli. Je, hili linamhusu?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sitaweza kujibu kwamba nalizungumziaje kwa sababu hilo swala lilipotokea limetokea kwa watu wahuni, watu ambao wametumia familia yangu kujipatia kipato kutoka kwa wazungu, wakisema kwamba mtoto wangu hana wazazi wa pande mbili, na wazungu walikuwa wanakuja mahakamani. Kwa maana hiyo mtu aliyefanya hivyo alishamwandikisha mtoto wangu kama mtoto vile yatima vile, mimi bila mimi kujua. Nilipopata kumhamisha mtoto wangu baada ya kujua kwamba shule yao waliokuwa nayo wale haijasajiliwa, nilipomhamisha mtoto wakaanza kufuatiliwa kwamba mtoto ameenda wapi. Basi wakatengeneza skendo ya uongo kama hiyo.
Sasa kuna vipimo ambavyo vilichekiwa kwa mtoto ikaonekana kwamba mtoto kweli anafanyiwa vitendo vya unyanyasaji. Labda hili wewe umethibitisha na wewe ni kweli mtoto anafanyiwa hivyo?
Hivyo vipimo ni walaghai na hakuna hata mmoja anayesema mwenye uhakika na vipimo anavyosema, kwa sababu mimi sijaviona. Lakini najua kwamba kuna daktari alienda kununuliwa katika hospitali ya Tengeru wakati mtoto wangu alishafanyiwa vipimo. Baada ya wao walipoenda kumleta daktari, nikawauliza mbona mtoto wangu alipimwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru, hii ya Tengeru imetoka wapi? Sasa kwa hivyo wamefanya kamchezo ka kujitengeneza ili ionekane kwamba mtoto kafanyiwa hivyo, lakini hakuna kipimo kilichosema kwamba mtoto kafanyiwa kitendo cha kikatili cha mtaalamu yoyote wa daktari.
Baada ya wewe labda kusikia hizo habari zote, mtoto anafanyiwa hivi, labda na kugundua mahakamani labda wakasema ni kweli hiyo hospitali ya Tengeru imeonyesha kwamba kafanyiwa hivi, labda baada ya kushinda kesi, wewe kama mzazi ulichukua hatua gani kuhakikisha unapata uhakika kwamba mtoto wako afanyiwi vitendo hivyo au anafanyiwa ili uchukue hatua?
Mimi kama mzazi mpaka sasa hivi tunavyoongea, halo,
Nakusikia.
Sijachukua hatua yoyote bado kwa sababu nina imani kwa 100% mtoto wangu hajafanyiwa hivyo vitendo, 100%. Ninaamini kwa sababu mimi ni mzazi na naamini. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hapa nilipokaa sasa hivi sijachukua hatua yoyote. Hapana.
Sawa sawa.